Kuna baadhi ya timu zimetumika kuintroduce wachezaji wao.
Naam.
This time mimi niwe mwazi tu, sijapenda jinsi ambavyo Singida au wameshtukizwa kitengo cha habari, yani mkakati wake umekuwaje?
Wameshtukizwaje?
Sababu unakuta tu mchezaji utakutana tu na picha au utamuona kwenye mechi.
Kwanza ukumbuke waliandaa tamasha la Singida Big Day ambayo itakuwa kufanyika Arusha. Baada ya malalamiko ya mashabiki mbalimbali na wadau mbalimbali kwa nini ifanyike Arusha na sio Singida,
Tumia neno kelele.
Kelele.
Baada ya kelele.
Baada ya kupigiwa kelele kuonekana kama wamekosea kupeleka tamasha lao Arusha, wakaamua kukanseli moja kwa moja. Wakasema hawatakuwa na Singida Big Day. Kwa hiyo watatambulisha wachezaji wao kwa njia ya kipekee. Sasa njia ya kipekee ndio hii, unakutana naye uwanjani tu kwenye mazoezi, mnapiga picha pale. Unajua wao wenyewe ambacho pia wanakosea ni kwamba mchezaji anapigwa picha na watu wengine na kupostiwa na watu wengine akiwa amevaa jezi ya Singida kabla wao wenyewe hawajampiga picha na kumpost kwenye Instagram page yao. Kwa hiyo pamoja na kwamba wamesema wanatambulisha wachezaji kwa njia ya tofauti, bado hiyo njia ya tofauti yenyewe wameikosea kwa sababu mchezaji anaanza kuonekana kwenye peji zingine kabla kwenye peji zao official za club.
Sasa ndio hiyo njia tofauti sasa, Alexi.
Maana hii sasa hii ni njia tofauti ya kizembe.
Ndio hiyo yani.
Sio njia ya tofauti ya kuleta utofauti au kuleta taswira ya tofauti kwenye utambulisho wa wachezaji.